Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza kupiga gitaa. Japokuwa katika hii video hatutajifunza kupiga, lakini tutajifunza kufanya maintenance au adjustment, kufanya marekebisho au repair kwa ajili ya kulifanya gitaa lako liweze kupigika vizuri. Leo nitaongelea action. Na action ya gitaa tunazungumza umbali kutoka kwenye fret. Kwa mfano hapa kwenye fret ya 12, kutoka kwenye fret mpaka kwenye hii nyuzi. Kwa hiyo huo urefu hapo ndo tunaita action. Kwa unaona ni kama umbali huo kutoka hapa mpaka kwenye ncha ya kidole hapa. Kwa hiyo kadiri hii gap au huu urefu unavyokuwa mrefu ndivyo mpana, tuseme mrefu. Kwa mfano uzi ungekuwa hivi, unaona hapa hii gap action inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kulipiga hili gitaa kwa sababu utatumia nguvu nyingi kukandamiza huu uzi mpaka uje ushike fret. Sasa hili kwa mfano nimesha reset vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo ukiangalia action yake iko kidogo sana, karibu nyuzi zinagusa fret kabisa, na hii inakuwa ni rahisi sana kulipiga. Kwa hiyo kuna namna tatu za msingi za kuweza kuadjust action. Moja na ambayo ndio ya kwanza kabisa ni kwa kurekebisha truss rod. Kama tulivyosema, truss rod ni kama nondo, ni chuma kinatoka hapa kinapita katikati ya mpini au hiyo neck, kinakuja mpaka hapa kwenye hii neck au hii shingo. Kwa hiyo kuna magitaa ambayo panakuwa na tundu hapa. Kwa kutumia hii Allen key unaingiza hii Allen key unapeleka kushoto au kulia kulingana na unavyotaka iwe. Halafu gitaa kama hili Allen key amini truss rod yake iko hapo, unaona kuna shimo hapa, na hili shimo ukiangalia kwa ndani, kama naweza kuweka kwenye kamera, kunakuwa na hiyo nondo, mimi kwa huku naona. Kwa hiyo unachofanya unaingiza hivi hii Allen key, naona kama hapo imeshika. Kwa hiyo naweza kupeleka kushoto au kulia kulingana na ninavyotaka iwe, lakini hii nimeshaiseti hapo ndio nataka. Sehemu au namna ya pili ni kuongeza au kupunguza spring. Ukiangalia hapa kuna hii spring hii inashikilia hii bar hapa, hiki chuma hapa, ambapo ndipo unaingiza nyuzi afu inapita upande wa pili inakuja kutokea kwenye hili shimo kuja huku. Kwa hiyo spring zikiwa nyingi au zenye nguvu zaidi zinavuta sana hichi kibati ambayo ndio inaitwa trem au tremolo. Hii tremolo bar, trem bar inaivuta, inakuja inashikana kabisa na hii bode ya gitaa. Kwa hiyo zikiwa chache hii inakuwa inarudi nyuma kidogo, panakuwa pana gap. Hili gap hapa kama unapoona ninapogusa hapa panakuwa na gap kama utakavyoona kwenye gitaa jingine. Kwa hiyo unaweza ukaongeza au ukapunguza wingi wa spring. Kwa mfano hapa ziko tatu, unaona kuna hii inaonekana, kuna hii inaonekana hapa na hii ipo katikati, na unaziona hapa zilipojishika. Naona kuna waya huu hapa, kuna waya huu hapa, kuna huu wa katikati na huu wa mwishoni, ziko tatu. Kwa hiyo maximum zinakuwa tatu, zinakuwa tano. Kwa hiyo unaweza kaongeza hapa moja na hapa moja, humu zimewekwa tatu, na mara nyingi inakuwa hivyo, lakini unaweza kaongeza mbili zikawa tano. Namna nyingine ni kuadjust hivi kuna vinati au vinati hivi vidogo vidogo hivi unaviona humu kwenye hichi kidude kinachoshikilia uzi kuna nati hii na nati hii. Kwa hiyo unatumia Allen key ya size hii hapa. Kawaida zinakuja na gitaa likiwa mpya, au kama ni used, mtu kama ametunza hizi accessories au vifaa saidizi vinakuwepo. Kwa hiyo ni Allen key kwa ajili ya truss rod, hii ni kwa ajili ya hivi vinati. Kwa mfano kama hili nimesha reset mimi ninavyopenda action iwe, na kawaida napenda action iwe ndogo kadiri inavyowezekana, inakuwa rahisi kupiga. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta ni kama vimechomoza na hivi ndivyo. Kwa hiyo ukikaza, ukipeleka kushoto au kulia, inawezekana ukawa unakaza au unalegeza. Tutaangalia kwenye gitaa jingine. Kwa hiyo hivi ukikaza hii au ukilegeza hii nut, hichi kibati hiki kinanyanyuka au kinaenda ndani. Kwa hiyo kikinyanyuka kinaunyanyua uzi, Ina maana unakuwa kama unakaa hivi, kikienda ndani inakuwa kama kinausukumiza, unakaribiana kabisa na hizi sumaku. Yaani nikikaza hivi, nikilegeza hivi ije kushoto, yani nikishika hivi alafu nikaleta huku, hichi kinaenda ndani. Kwa hiyo uzi unasogea namna hii. Kwa hiyo unasogeza mpaka pale unapojisikia comfortable kupiga. Unajaribu, lakini kwa sababu ukisogeza sana ukipiga unakuta uzi unakaribiana kabisa na frets, inaweza ikaanza kusababisha kelele. Kwa hiyo kwenye hili gitaa nimeadjust moja. Nimesha adjust moja. Hii action kwangu mimi naona ni kubwa. Kwa hiyo nataka kupunguza. Nimesha seti truss rod, nimesharidhika nayo. Sina spring za kuongezea. Hii pia ina spring tatu huku nyuma. Na ukiangalia spring zake sio imara sana, za miaka mingi, ni kama miaka 25 30. Kwa hiyo zinaanza kuchoka. Kwa hiyo ukiangalia hapa zimeacha gap nililokuwa nasema. Ukiona kuna hili gap hapa inapoingia hii nani hapa. Kwa hiyo ina maana zinaanza kuishiwa nguvu. Kwa hiyo inabidi hichi kibati nikilegeze kiingie ndani. Kwa hiyo hapa nimesha kilegeza, imeingia ndani kidogo, na ukiangalia huu uzi wa sita tayari umeshaingia ndani. Huu uko juu yake kiasi kwamba nikiweka hapa hii alani key hapa, unaona kuna gap hapa. Kwa hiyo hapa naingiza hii alani key kwenye hiyo ya pili. Kawaida gitaa linavyosetiwa kutoka kiwandani huwa hizi hapa zinakuwa zimebonyea kabisa, ziko level hizi nut, unaona kama unavyoona hapa. Lakini ukiangalia hii ya kwanza tayari nimeilegeza, hii imeanza kuchomoza, unaona kuna kutukutu hii tayari imeanza kuchomoza, na hiki kimeingia ndani ukiangalia. Na kwa sababu kimeingia ndani, unaangalia uzi tayari huu umeingia ndani. Kwa hiyo zinakuwa mbili kwa kila kibati kama umeangalia vizuri. Kwa hiyo ukiingiza hapa hiyo inashika, alafu kama hapa nazungusha hivi. Unavyozungusha hivi utaona hapo hapa inaanza kuonekana hapa. Hapa inaanza kuonekana inatoka nje. Kwa hiyo naizungusha, unaona inatoka. Labda kwa sababu ziko mbili unafanya zote mbili, kwa hiyo ya kwanza na ya pili. Na cha kuzingatia ni lazima ziwe zinalingana urefu. Yaani ukizungusha kama hii mara tano inatakiwa uwe unahesabu, unazungusha na hii nayo mara tano ili zikae sawa, kwa sababu zisipokaa sawa ina maana hichi kidude kinakaa upande. Kwa hiyo kikikaa upande ina maana uzi unakuwa haujakaa sawa. Kwa hiyo ninavuta hapo, ninazungusha mpaka hapo, na ukiangalia nikiweka hivi tena unaona limekuwa gap kubwa sana, ina maana nimevuta sana. Kwa hiyo nitaendelea kwa zote hivyo hivyo. Hapa nataka zishuke, kwa hiyo naelekeza upande huu. Kwa hiyo nikifanya hivyo unaona uzi unashuka, na hapa pia. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwa nyuzi zote. Ukishamaliza unakuja kuangalia moja moja, na sharti ni kwamba nyuzi zote lazima ziwe level moja. Yaani ukiliweka hivi gitaa usione haya magepu, unaona kama hapa kuna gepu hapa bado. Kwa hiyo nitaendelea kuadjust moja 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 moja, baadaye nitakuja nitalinyanyua gitaa nitaliweka kwa hivi, ina maana uso wangu utakuwa huku, nitaangalia hapa kuangalia hizi zote zimekaa kwenye level. Kwa hiyo nyuzi zote ukiweka hivi unatakiwa uone moja tu hii hapa, hizi zote zinatakiwa ziwe zimekaa kwenye mstari moja, ndo action inakuwa vizuri. Baada ya hapo ukimaliza una tune sasa kwa tune ya kawaida kama tulivyojifunza. Ukimaliza kutune basi gitaa lako linakuwa kwenye action nzuri. Ukiangalia kama hili nikiweka hivi tayari nimesha set. Ikikaa vizuri kwenye line unaona naona tu uzi huu. Hizi zingine zote unaona kama nikibonyeza hivi ndo unaiona, lakini nikiachia ziko line. Kwa hiyo hii ndo inatakiwa. Kwa hivyo ndio namna unaweza kuseti action ya gitaa lako. Asanteni sana kwa kutazama. Kama una swali unaweza kuuliza. Kama una gitaa linahitaji matengenezo pia unaweza kunitafuta, ninaweza kukusaidia. Cha msingi usifanye kitu ambacho hujajua, kwa sababu unaweza ukaharibu pia gitaa lako lisipigike.